Ihfadhillah yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. In tansurullaha yansurkum, ikiwa mtamnusuru Allah, mkainusuru dini yake, na yeye atakunusuruni, atakupeni nusra. Hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa katika maeneo makuu mawili. Hifadhi ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anahifadhi mwili wako. Ukiwa na afya njema, maana yake unaweza ukamtumikia Mola wako ipasavyo. Falabdu idha hufidha jawarihu, mja akihifadhiwa kiwiliwili chake, hufidha min maasiyati llah, atahifadhiwa kunako kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Naye atahifadhi macho yako hayatoangalia haramu, atayahifadhi masikio yako hayatasikiliza haramu. Ihfadhillaha yahfadh, muhifadhi Mola wako naye pia atakuhifadhi. Baadhi ya riwaya wanasema Said ibn Musayyib anamwambia mwanawe, la azidanna fi salati, nitasali sana. Hapa kuna maana mbili. Maana ya kwanza, nitasali sana sala za sunna. Maana ya pili, nitamuomba sana Mola wangu. Kwa nini? Ili uje uhifadhiwe kwa ajili yangu mimi. Katika kisa cha Nabiyullahi Musa na Khidri, baada ya mizunguko mingi, tukio moja miongoni mwa matukio ni lile ambalo alikuta ukuta unataka kudondoka, akaunyanyua akauweka sawa. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini, na ama ule ukuta ambao uliuona nimeunyanyua mimi, ambao ulikuwa unataka kudondoka, huu ukuta ulihifadhiwa kwa ajili ya watoto wawili mayatima, na kwenye ukuta huu chini yake kulikuwa na hazina. Hazina hii mzazi wao alikuwa ameiweka, ameificha chini ya ukuta huu, na alitegemea kwamba watoto wangu hawa watakapokuwa wamekuwa wakubwa watakuja kuichukua mali yao ili wafaidike nayo. Wakana tahtahu kanzun lahuma wakana abuhuma saliha, kulikuwa na hazina yao wamehifadhiwa na baba yao, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Baba yao alikuwa na muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Baba yao hakuwa mzinifu, baba yao hakuwa dhalim, baba yao hakuwa na matendo mabaya ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana abuhuma salih. Ukimuhifadhi Allah, ukamcha Allah katika amri zake, hata ukifa Allah subhanahu wa ta'ala anachukua dhamana ya kuhifadhi watoto wako na mali zao ili zisipotee bure na watoto wako wakanufaika na mali zao.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.